Kama ingekuwa GSM ni ndio mmiliki wa Yanga, Yanga ya kwake, lakini GSM sio Yanga.
Mm.
Kesho Yanga wanaweza kuamka asubuhi wakasema Cisco kaa pale, akakaa. Lugano kaa pale. Sasa ikitokea hivyo hakuna tatizo, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara, kwa hiyo anatangaza biashara yake.
Mm.
Kunikera sana ni jambo la waamuzi, limenikera sana. Waamuzi imekuwa ni changamoto kubwa.
Sasa tukio gani specific kwenye waamuzi?
Matukio mengi, na hasa kwenye mechi ambazo zilikuwa zinawahusu klabu ya Simba ndio zilikuwa zimevunja, zimetia fora.
Kwani Yanga kuna sehemu ambapo waamuzi wameharibu?
Yaani waamuzi umeniambia hasa, maana ukiambiwa neno hasa unaangalia ile yenye nguvu zaidi, ndio umeambia neno hasa, nikwambia waamuzi wamenikera kwa sehemu.
Mm. Okay. Mm. Sana tupo ndani ya ofisi kwa maana ya studio za Salamba TV. Kikubwa sana nikukaribisha sana, mimi naitwa Lugano Israel. Nikwambie kama unataka kufahamu kwamba wewe ni nani, hebu nenda kajichunguze wewe ni nani. Inawezekana ukajielewa zaidi wewe ni nani na ikakusaidia hata kule unakoelekea ukajitambua unataka kuelekea wapi. Hapa nipo na Salamba, Dominic Salamba kuweza kupiga naye story za kimichezo. Kuna mengi ambayo ningetamani tushare pia pamoja na wewe. Najua Ligi Kuu Tanzania Bara tayari imeshaisha, au unaweza ukasema imetamatika. Ni kitu gani ambacho umekigundua? Kitu gani ambacho kimekukera na kitu gani ambacho kimekufurahisha? Na ndicho ambacho nataka kuzungumza na Dominic Salamba. Kuna vitu vingi ambavyo pengine ungetamani vifanyike. Tunataka pia na maoni yako kupitia Salamba TV. Unaweza ukatoa maoni yako hapa. Bwana Salamba, mambo yanakwendaje?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Kabisa.
Na nimefurahi kukuona leo katika studio zetu ukiwa umekaa kwenye kipaza, nimefarijika.
Ulishai kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanatamani Salamba na Lugano Israel waonane hivi ana kwa ana kwenye simu tu.
Ana kwa ana ni kwenye simu tu muda mwingine.
Salamba bwana, tuzungumze. Kuna jambo ambalo ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia ligi imeshatamatika, manake ni hatua ya kuelekea msimu mwingine. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekukera msimu uliopita. Hebu nitajie vitu vitano ambavyo vimekukera, alafu na mimi nitaongeza vitu vitano ambavyo vimenikera, alafu tuvijadili baadhi ya vitu.
Vitano vingi, maana mimi nina kikubwa kimoja tu, lakini nitavitafuta kwa sababu umesema, lakini mimi nilikuwa na kimoja kikubwa, lakini nitavitafuta. Kitu cha kwanza ambacho kimenikera, sasa naanzia cha tano kuja cha chini, si ndio?
Sawa sawa, anzia juu kushuka chini.
Au naanzia kwenda juu? Naanzia juu. Cha kwanza, mabadiliko ya ratiba. Nimekuwa sio muumini sana viporo. Kwamba tunajua tuna timu zetu zipo, Simba na Yanga siku za karibuni wamekuwa wakicheza michezo ya kimataifa, wanaingia robo finali na wanaweza kaendelea. Kwa hiyo lazima shirikisho, bodi ya ligi waweze kujipanga kuhakikisha kwamba wanapunguza vile viporo ambavyo kimsingi vina athari katika matokeo ya mechi nyingine, na kama sio kwenda kupunguza msisimko. Ni nzuri ligi zikiwa zinachezwa kwa wakati mmoja ili watu waweze kuwa na ushindani wa kina kuliko kutengeneza mazingira ambayo mtu anaweza akaanza kupanga matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo swala zima la viporo alikunifurahisha.
Ndio.
Na natamani kwamba msimu unaokuja kikiwa kimekaa sana vimoja, kimoja kiwili, yani viwili kwa tena kwa shida, lakini sio vinakaa mpaka nafika hatua mechi nyingine zinaahirishwa tu.
Mm.
Yaani unashangaa mechi ya Singida na Simba ilipelekwa pelekwa mbele mpaka unashangaa ni kila ikija inahamishwa, haipangiwi tarehe, maanake inatoa picha ambayo sio nzuri, kama zifu watu wana mambo ambayo sio mazuri ambayo wanakwenda kuyafanya, kitu ambacho kimpira hakitii afya.
Mm.
Hiyo ni jambo la tano. Lakini jambo la nne ambalo halikunifurahisha binafsi naweza nikazungumzia ni kufungia fungia viwanja na kufungulia pasipokuwa na utaratibu ambao unaeleweka.
Sawa.
Yaani kiwanja kinafungiwa wiki hii, wiki ijayo kinafunguliwa. Au labda kifungiwa leo, baada ya siku mbili tena kuna mechi nyingine kinapangiwa tena. Kwa hiyo unashangaa kwamba haya marekebisho ambayo ya siku mbili ya wiki moja ni yepi? Maana uwanja sio kitu kidogo. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine ni vyema wakawa wameseti standard na zikaonekana. Ukisema kiwanja umekifungulia, basi tegemea kuona kinaendelea kuchezewa. Sio mtu alikuwa na mapungufu 10 amerekebisha moja, kesho namfungulia.
Mm.
Kesho kutwa na hivyo kwenda mpaka ligi inaisha vinafungiwa. Kuna madhaifu ambayo yakitokea kweli unaweza kusema haya ni lazima yaweze kufunguliwa. Lakini nafikiri wanatakiwa wahakiki kwa ufasaha. Tukiambiwa uwanja umefunguliwa, huo umefunguliwa, kuliko mechi leo mtu anachezea hapa, leo yuko Mwanza, kesho yuko huku, inapunguza ile ladha, lakini pia inaweza kuongeza kosti kwa timu, na wakati mwingine inaweza ikawatoa kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba kabla msimu haujaanza wanatoa criteria zao zote, ili watu waweze kujua na ipite timu ya wakaguzi ambayo itafanya thorough inspection katika hayo maeneo, ili sasa baadaye wakija kusema viwanja hivi vimepitishwa viwe kweli
Yaani wasikagulie mbali.
mbali, yanakaa tunapiga simu, hapana, waende wafanye tuangalie check up wamalize. Jambo lingine ambalo mimi halikunifurahisha bado, mashabiki viwanjani bado halikunifurahisha kwa sababu mpira wetu umekuwa na ukuaji huu, huwezi ukaacha kuzungumzia kazi kubwa ambayo ameifanya Bakhresa kwa maana ya Azam Media.
Ndio.
Wao ndio wamekuwa ni stakeholder mkubwa wa kwanza. Leo hii watu wengi wamekuwa yaani Simba na Yanga zimeongeza mashabiki sana kutokana na uwepo wa Azam Media. Watu wanaangalia mpira na hasa jinsia ya kike ambao walikuwa sio wapenzi mno wa mpira, leo hii wanaanza kuja kwa kasi kwa sababu wanaona mpira, wanaona wachezaji, wanaangalia interview. Kwa hiyo na yenyewe akili kuangalia bado ilikuwa ni shida kwa sababu watu hawaendi sana viwanjani. Na hizi timu zitakuwa ziweze kukua na hasa mikoani. Sasa kama mwendi viwanjani, unategemea hizi timu zitafanyaje? Zitaishi vipi katika mazingira ambayo wako nayo? Kwa hiyo lazima waweze kusupport, lakini pia timu zenyewe ziweze kujibrand na kuweza kujiuza kwa mashabiki wake, na wawafanye mashabiki wao waweze kuona wana wajibu wa kwenda viwanjani. Mtu haendi tu, lazima umshawishi aweze kwenda viwanjani.
Uwanjani.
Jambo la pili ambalo limetokea kunikera sana ni jambo la waamuzi. Limenikera sana. Waamuzi imekuwa ni changamoto kubwa.
Sasa tukio gani specific kwenye uamuzi?
Matukio mengi na hasa kwenye mechi ambazo zilikuwa zinawahusu klabu ya Simba ndio zilikuwa zimetia fora.
Kwani Yanga kuna sehemu ambapo waamuzi wameharibu?
Yaani waamuzi umeniambia hasa. Maana ukiambia neno hasa unaangalia ile yenye nguvu zaidi.
Okay.
Ndio umeambia neno hasa. Nikwambia waamuzi wamenikera kwa sehemu kubwa sana. Hawakuwa katika ubora, na si kwamba siamini kwamba hawana uwezo. Binafsi naamini kwamba walikuwa wanafanya makusudi. Yaani wakati mtu anafanya anasema hiki binadamu. Hiyo vingine huyu ameamua kufanya, yaani kaamua nifanye hivi na nitafanya. Na bahati mbaya afanye mara moja, anafanya leo, anafanya kesho na siku nyingine bado na bado anaendelea kutumika.
Vinajirudia rudia. Ndio.
Hasa unashangaa hasa huu ni mpira. Ilifika hatua tukapoteza kabisa ile hali ya kutaka kuangalia mpira. Na jambo la kwanza ambalo sikulipenda ni bodi ya ligi. Wameboronga kuliko wakati mwingine wote. Hiyo ndio tukio langu kubwa, kwa maana kwamba
Bila shaka utakuwa unazungumza swala la dabi tu. Kwingine huku sidhani kama kuna shida.
sasa ukizungumzia kupanga ratiba ni nani? Ukizungumzia viwanja ni nani ambaye anafungia na kufungua?
Okay.
Si ndio wao? Wanalisha mechi ni nani?
Kwa ujumla ni bodi ya ligi wameboronga.
Kwa hiyo wao ndio wamechukua yote sasa, ndio namba moja. Yaani haya yote tunayozungumzia yote toka namba 5 haya mpaka hapa, maanake wao ndio sababu.
Basi mimi nikushukuru sana kwa sababu nimeahidi na mimi nitatoa ya kwangu. Sasa hayo ndio utaenda kuyajadili vizuri.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu ya kwako umeshatoa, tuanze kujadili.
Ndio.
La kwanza ambalo katika msimu wa 2024-25 namba moja inachukua utaratibu ambao uliwekwa na bodi ya ligi pamoja na TFF kuruhusu mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya 6. Ni kitu ambacho kimekera mashabiki wengi sana. Ni kitu ambacho mimi binafsi kilinikera kwa sababu hakijawekewa utaratibu mzuri. Ni kweli unaweza ukasema anayewadhamini hao anawasaidia, anavisaidia vilabu. Vilabu vinasaidika sana, lakini utaratibu ni mbovu sana, unakera sana. Hebu niambie kwa upande wako, utaratibu ambao unaendelea, unafikiri unainufaisha ligi yetu au unayopea kwenye sintofahamu kwenye mazingira haya
Kwanza mimi ukiniambia utaratibu mbovu sijaelewa unasema utaratibu mbovu kwa maana gani? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanatengenezewa syndicate ambazo kimsingi zinakwenda kutuharibia mantiki hasa ya kitu udhamini au sponsors. Ninapojua wanaposema kwamba mdhamini mmoja haruhusiwi kudhamini timu nyingine nyingi, ni kama mdhamini huyo atakuwa anamiliki timu, atakuwa anamiliki timu.
kama ilivyo kwa GSM na Yanga?
GSM amiliki Yanga. Ndio nakuja kwa GSM amiliki Yanga. Yanga imilikiwa na GSM. GSM ni mfadhili na mdhamini wa klabu ya Yanga. Mo amiliki Simba. Mo ni mfadhili bado hajakuwa mwekezaji, maka hajafika kwenye mchakato. Ila Bakhresa anamiliki Azam. Umeona utofauti huo?
Hivi kwa mfano hebu tuangalie hapa kwenye hizi timu kubwa.
Na bado wasema umeniuliza sasa nataka nimalizie.
Sawa, Sawa.
Bakhresa anamiliki Simba.
Timu Azam.
Ukiwaangalia wale yani anamiliki Azam.
Azam.
Superdol nafikiri wanamiliki Mtibwa. Kina nafikiri ndio Superdol ndio wanamiliki Mtibwa timu yao.
Ndio wao yeah.
Sawa, ukienda Tanzania Prison ndio timu ya majeshi. Na mpaka kwa kipindi ikafika hatua akasema kwamba kuna Ruvu Shooting na JKT Tanzania moja ipungue kwa sababu baba ni nani?
Ni mmoja. Kwa hiyo moja ikatoka ikabakia moja, kwa maana JKT Tanzania na Mtibwa Sugar.
Mm. Kama Kagera Sukari pamoja na Mtibwa Sukari.
Haya, unaona kitu kama hicho.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama ingekuwa GSM ni ndio mmiliki wa Yanga, Yanga ya kwake, lakini GSM sio Yanga.
Mm.
Kesho Yanga wanaweza kuamka asubuhi wakasema Cisco kaa pale, akakaa. Lugano kaa pale. Sasa ikitokea hivyo hakuna tatizo, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara, kwa hiyo anatangaza biashara yake.
Mm.
Mimi leo nina kampuni yangu ambayo inakwenda kuingia mkataba na Azam Media msimu ujao wa ligi unaokuja.
Mm.
Tunakwenda kwenda kutangaza kampuni yetu kwenye mechi zote za ligi, kwa maana mechi ngapi? Mechi 60, ukichukua zile zote za kwenye ligi 30 kwa 30.
Mm. Ndio.
Maana sisi ni wadhamini tu kwenye sehemu ya ile project. Kwa hiyo tunataka lengo la kwenda kwenye mechi zote za ligi ni nini? Lengo la kuhakikisha kwamba tunakwenda kutangaza bidhaa yetu kwenye kila mchezo unaokwenda kuonekana kwenye Azam Media. So unaelewa? Kwa hiyo Ghalib kudhamini Yanga, kudhamini timu nyingine.